Haruni Anaeli Mlego kutokea kijiji cha Imalinyi hapa hapa.
Viongozi wa ngazi ya wilaya,
Mimi binafsi wangu binafsi hapa mazingira kama haya, kama unavyoona uwanja hujakaa sawa, una changamoto sana kubwa sana kuenga na hata miundombinu ya serikali kiujumla.
tunaomba sasa vikundi mbalimbali viweze kuwasili kwa ajili ya kutumbuiza.
Nashukuru zaidi juu ya serikali, inatupa hamasa kubwa sana.
Katibu wa kata Imalinyi.
Kwa majina anaitwa Ezekia Nako Kiswaga. Kwa kiutaratibu kiongozi, mimi ni mhamasishaji kwa maana ya tawi. Kwa fursa kwa maana ya chama, tukiadhimisha chama kwa miaka 49, kwa kweli sisi kama vijana tumepata fursa nyingi kupitia chama cha CCM. Kwanza mikopo, mbili kupata fursa hizi za kupata vyombo vile vya kwa mfano bodaboda, maguta, kwa maana ya kuendeleza maisha yetu na vipato na kwa vipato kwa ujumla. Mimi nashukuru kwa upande wa michezo, kusema kweli sisi hatuna doubt yote kwa sababu kwa upande wa kata wanatusave sana. Tukiongea tukiwa na shida zetu kama wana michezo.
Kwa jina naitwa Ayubu Kibanguti. Mimi nashukuru sana kwa Chama cha Mapinduzi cha CCM. Nashukuru sana kwa maadhimisho haya na nafurahi sana kwa maadhimisho haya kwa michezo. Mimi nadhani kimefanya vizuri kwa Chama cha Mapinduzi, kimefanya vizuri. Nadhani waongeze bidii kwa pale ambapo bado kidogo kumalizia kwa viwanja, kwa hususan viwanja kama vya kwetu kama hivi.
Kwanza tu mahali tulipo, tupo kwenye uwanja wa Chama cha Mapinduzi, na kikubwa ni kuendelea kuviboresha, kwa sababu sasa hivi tuna wizara ya vijana ambayo inajitegemea, na waziri wa vijana anafanya kazi iliyo nzuri ambayo imetukuka. Sawa, anamsaidia Rais Samia kwa kasi ya juu. Kwa hiyo tunategemea kuboresha viwanja vya michezo ili siku moja wilaya ya Wanging'ombe tuwe tuna timu ambayo inashiriki ligi kuu, kwa sababu ni chama ambacho kimepigania katika kulikomboa taifa hili kutoka kwa wakoloni, na mpaka sasa miaka 49 ndio chama ambacho kinaendelea kutawala. Leo tunaazimisha miaka 49 ya Chama cha Mapinduzi tangu kuzaliwa kwake, lakini hapa tupo kwenye wilaya ya Wanging'ombe. Kwanza tulikuwa na michezo kwa vijana. Tunasema michezo ni ajira, michezo ni afya. Kwa hiyo katika walichokionyesha hapa, vijana wameonyesha kwamba vipo vipaji vingi sana kwenye Chama cha Mapinduzi, wanahitaji kuendelezwa ili waweze kufikia kupata ajira za kimataifa. Sawa.
Sawa sawa. Rai yangu ni kuendelea kuomba wananchi na wanachama kuwa na subira, kwa sababu tumejipambanua kwa kuileta ilani yetu ya uchaguzi na tunaamini tutaisimamia kwa kadri tutakavyoweza, na hayo yanawezekana kwa sababu chama chetu kina misingi thabiti katika kutekeleza majukumu yake ya siku kwa siku. Mwelekeo wetu sasa wa Chama cha Mapinduzi ni katika kuhakikisha tunasimamia ilani yetu katika maeneo mbalimbali ya kisekta. Lipo eneo la miundombinu, wote ni mashahidi kwamba pamoja na changamoto tunazozipata kwenye barabara zetu, lakini angalau zinaweza kupitika kwa karibu 90% kwenye msimu wote wa kiangazi na wakati wa masika. Na Wanging'ombe, sisi tunaokuja huku tukipita kwenye barabara zenu, tukijilinganisha na maeneo mengine, ni lazima tuambie kwamba mnafanya vizuri sana kwenye eneo la barabara. Hongereni sana. Na hii ni kwa sababu ya uongozi mahiri mlionao, lakini pia ya usimamizi wa chama chetu katika kuhakikisha barabara zetu zinapitika kwa wakati. Lakini jambo la mwisho ambalo chama chetu kinajielekeza na kulisimamia ni hili linalohusu uchumi wa mtu mmoja mmoja, uchumi binafsi. Hapa wote ni mashahidi, mmeona namna ambavyo chama chetu kupitia ilani yake Chama cha Mapinduzi imetoa maelekezo ya asilimia tunazozipata kutoka kwenye mapato yetu ya ndani ziende zikahudumie makundi mbalimbali. Na hapa tumeona kina mama wakinufaika, vijana wakinufaika, lakini watu wenye ulemavu wakinufaika.